Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna changamoto nyingi kwa utumishi wa umma, ni pungufu kwa uwezo mdogo wa serikali kuajiri, na wengine wametumbuliwa katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijue ni nini kauli ya waziri wa utumishi kwa watumishi wale ambao wanashushwa vyeo, wanadhalilishwa na kutukanwa na viongozi, hasa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na ukizingatia matokeo ya Form 4 yametoka, wameanza kutumbuliwa. Sasa nini kauli ya serikali kuwatia moyo waliopo kazini na kuwatia moyo ambao watapata ajira ili wajue wataenda mahali salama wakafanya kazi nzuri kutumikia Tanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba upate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Ukonga kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niseme tu kwamba masuala mazima ya nidhamu, masuala mazima ya ajira pamoja na upandishwaji wa vyeo na kushushwa vyeo yanaongozwa na kanuni, sheria na taratibu. Nachoweza kusema tu ni kwamba kama kuna ambaye anaona kanuni hazikufuatwa, basi tuweze kupata taarifa ili tuweze kufuatilia. Lakini tumekuwa tukitoa miongozo mbalimbali kwa viongozi wa kisiasa pamoja na watendaji kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria ya utumishi wa umma, wanazingatia kanuni za kudumu za utumishi wa umma pamoja na kanuni za utumishi wa umma. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kama kuna mtumishi ambaye anaona yeye hakutendewa haki, basi asisite kuwasilisha malalamiko yake.
Dr. Kigwangalla, mbona umesimama sana, labda uko na majibu. Waziri wa TAMISEMI umesimama mwenye simama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana yaliyotolewa na Waziri Kairuki, na napenda niongezee tu kwenye jibu kwenye swali lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge. Ni kweli kwamba kumekuwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutokana na watumishi wazembe. Na mtambue kwamba katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulisema kwamba kwa watumishi wazembe hatakubali kuendelea nao. Nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamegawiwa maeneo yao ya utawala na wanasimamia masuala yote, lakini wanasimamia yote kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani unapewa pesa ya basket fund, wewe ni DMO, halafu huzitumii na watu wanakosa huduma. Tumefanya utafiti katika mikoa minne, ziko hela nyingi kwenye halmashauri hazitumiki, wanataka kuzifanyia nini? Tunasema tusichukue hatua. Haiwezekani. Haiwezekani unapewa shule una walimu zaidi ya 15 pamoja na changamoto zilizopo ambazo ni haki yao kuzidai, lakini si sababu ya wao kutokutimiza wajibu wao. Nataka kusema tu kwamba wakuu wa mikoa wanayo haki ya kisheria kuchukua hatua kwa mtumishi yoyote, awe ni mkuu wa shule. Kwa mfano, uteuzi wa mkuu wa shule unateuliwa na rasi ambaye ndiyo katibu wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akichukua ile hatua, nimekuwa nikiona na wabunge wengi hapa kwamba mbona wanaingilia mambo mengine. Jamani, mkumbuke mlikuwa mnasema watumishi wetu ni wazembe, ngojeni kidogo tubanane ili tuende kwenye ufanisi, na Watanzania wanangojea hayo mabadiliko. Kwa hiyo ni wasihi tu waheshimiwa wabunge, tushirikiane. Wenzetu nao wale ni binadamu, katika namna moja ama nyingine wanaweza wakafanya makosa, tuwasiliane, turekebishane. Ndio maana ya administration and leadership. Si kwamba wao hawakosei, wanaweza wakakosea kwa namna moja ama nyingine, lakini na mazingira yale tuyaangalie. Lakini huku nikitambua kwamba watumishi nao wana haki yao, lakini na wao pia watekeleze majukumu tuliyowapa.